Tutazame, kuna maneno hapa tunaambiwa iqra al-amthilata sabiqata wa bayyin adada al-kalimati fi kulli mithali, soma mifano ambayo imetangulia na ubainishe idadi ya maneno kwenye kila mifano. Mifano tulionayo ni kama ambavyo tunaiona hapa, tuko sawa? Iqra aljumala alatiya, soma sentensi zifuatazo, wabayinil kalimati, na ubainishe maneno, bainishe maneno fi kulli wahidatin minha, kwenye kila neno moja baada ya jingine, minha, miongoni mwa kila neno. Naam, katika jumla tulisoma mufida lazima ipangike na kalimatani, tena tukaambiwa waqad tatarakab min akthari, na kuna wakati inapangika zaidi ya maneno mangapi?
Mawili.
Mawili. Sasa mifano tulionayo hapa, acha tusome upande huu na upande mwingine. Mfano wa kwanza ni as-samau mumtira. As-samau mumtira ni anga imenyesha mvua. Anga imenyesha mvua ndio as-samau mumtira. Lakini upande wa pili at-tairu fawqa ash-shajara, tafsiri yake ni ndege yuko juu ya mti. Sawa, ndege yuko juu ya mti. Mfano mwingine alhadiqatu jamila, bustani ni nzuri. Alhadiqatu jamila, bustani ni nzuri. Lakini mfano mwingine yaqtifu aliyu azhara, Bwana Ali anakata nini? Azhara ni maua. Azhara ni maua. Bwana Ali anakata maua. Mfano mwingine yanqati'u al-matar, mvua inakatika. Sawa, mvua inakatika. Mfano mwingine yal'abu al-ghilmanu bilqurra, vijana wanacheza kutumia mpira, ile kurushiana mpira. Sawa. Mfano mwingine yasiru sahaba, mawingu. Mawingu yanakwenda haraka, yanapita mawingu, ndo yasiru sahaba. Mfano mwingine yanzilu al-mataru minas samai, mvua inanyesha kutoka juu. Mfano mwingine tatluu shamsu, jua linachomoza. Mfano mwingine tasiru sufunu fil bihari, safina inapaa au inatembea kwenye bahari. Naelewana hapo eh? Tuko sawa sawa?
Ndio.
Tasiru sufunu fil bihari, safina inapita katika bahari, kwa maana inaelea kwenye bahari.